Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu popote pale mlipo, leo taasisi yenu ya Abdul Aid Tanzania tuko Dar es Salaam, eneo la hali ya hewa hapa. Tunamkabidhi ndugu yetu Ally Kingazi nyumba hii kama mnavyoiona. Mashallah, nyumba kubwa, ina vyumba vitatu, ina sitting room kubwa. Leo ndugu yetu Ally Kingazi ana furaha sana kupokea nyumba, kwa sababu Ally Kingazi ana mke na watoto wanne. Watoto wawili hawa anaishi nao wadogo dogo, lakini kidogo waliokuwa wamekuwa kubwa amewapeleka Tanga kwa mama yake. Kwa nini? Nyinyi mnajua zaidi, kwa sababu chumba kimoja shida kukaa na watoto kidogo akishakuwa wakubwa. Sasa leo anapata nyumba ambayo ina vyumba vitatu, anaweza kuweka watoto chumba kimoja, anaweza kuishi wewe mwenyewe chumba kimoja, lakini chumba kimoja akakukaribisha wewe mgeni wake. Sasa yuko na furaha kiasi gani Ally Kingazi? Ndugu zangu, tujitahidi kuwasaidia watu kama hawa. Hawa watu wanastahiki kusaidiwa. Tufanye tu ya kufanya, lakini tusaidie watu wasiojiweza, watu maskini, watu hali ya chini. Watu wengi sana katika nchi yetu. Wewe popote pale ulipo duniani, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa wewe fedha, basi fikiria kuwasaidia ndugu zetu kama hawa, wapatie nyumba, wapatie usafiri, wapatie hata kitu chochote cha kuweza kujiendeleza katika maisha yake, apate kijirasilimali, aweze kufanya biashara, aweze kufanya kazi ili aweze kupata chochote. Ally Kingazi anafanya kazi, ni dereva, yeye anaendesha gari. Mshahara anaopata ni hand to mouth, akipokea ni mdomoni, hawezi kulipa kodi, hawezi kulipa mambo mengine yakimtokea. Kwa hiyo leo kupata nyumba hii furaha kubwa sana kwa ajili yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajaze kheri wale wote ambao wametuwezesha sisi Abdul Aid kwa ajili ya kumpatia nyumba ndugu yetu huyu, lakini vile vile wale wote ambao tuko nao katika dua tunashukuru sana. Leo tarehe 21 mwezi wa 10 2021 katika utawala wa mama yetu Samia Suluhu Hassan tunamgawia ndugu yetu hii nyumba. Allah Subhanahu wa Ta'ala amjazie kheri mama yetu kutuambia sisi tuendelee na kazi. Kazi yenyewe ndio hizi tunaendelea nazo. Allah tukubali inshallah. Shukran.
Basi alhamdulillah, ndugu zangu, ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia kupata nyumba hii kubwa sana chini ya mwenyekiti Arifu Tanzania. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalia ndugu zangu, mwenyekiti wetu wa Tanzania Arifu Tanzania apate nguvu, aendeleze kufanya mambo haya. Mwenyezi Mungu mjalie azidi kufanya mambo kama haya, na kama wako watu wengine wafanye kama mambo kama haya kuwajalia sisi kama sisi watu wa hali ya chini tumepata nyumba. Leo nilikuwa nakaa nyumba chumba kimoja, siwezi kulipa kodi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake katufanyia tumepata nyumba kama hii. Kwa hiyo tunaishukuru sana taasisi hii ya Abdul Aid chini ya mwenyekiti wake Arifu Tanzania. Mwenyezi Mungu aijalie na Arifu Tanzania ampe nguvu, afanye kufanya kazi hii Tanzania nzima inshallah.
Ndugu zangu wa Tanzania, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu na taasisi na mwenyekiti wake Arifu kwa kutugea nyumba hii, tunamshukuru ala, alhamdulillah. Kwa kweli, na ndugu zangu wengine huko ambao ala amewajalia kipato cha juu kidogo, tuwasaidie ndugu zetu wengine huku jamani, tunamshukuru ala, alhamdulillah. Na taasisi yake Abdul Aid, ala awalipe heri hapa hapa duniani na kesho akhera.